Sasa nigusie kidogo kuhusu sehemu ya laboratory diagnosis, namna gani tunavyoweza kuchunguza virusi vya ukimwi, namna gani tunavyoweza kuchunguza virusi vya ukimwi au namna gani tunavyoweza kuapply kuchunguza kwa kina kuhusu virusi vya ukimwi na kusema huyu mtu anavyo, huyu hana. Kwa hiyo namna gani? Sasa basically kuna njia zinatumika, zipo njia mbalimbali, lakini kuna njia kuu ambazo tutakuwa maabara, kuna njia kuu za aina mbili, ambayo ya kwanza tunatumia rapid test. Rapid test ni vile vipimo vya haraka. Unakuta kuna kaseti tu ambacho kile kikaseti kinakuwa kuna sehemu unaweka damu, alafu ile damu inakuja unawekea buffer ambayo ni kama solution maalum ambayo imetengenezwa. Buffer ni kama okay, salt solution actually, unaweka pale, alafu inasaidia ile damu inaweza kusogea kukutana na markers mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kukuta au ya kuona baadhi ya vitu ambavyo vipo vinaindicate kwenye damu kwamba huyu mtu ana maambukizi. Hivyo vitu basically ni vitu ambavyo tunaviita ni antibodies. Antibodies, mtu anapopata maambukizi anatengeneza namna fulani vya protini ambazo zinakuwa kama kinga ya mwili. Vile viprotini ndio vinajaribu kupambana na ule ugonjwa. Sasa hizi protini ziko compatible na aina maalum ya antigen. Kile kinachoingia basi protini zinatengenezwa kutokana na aina yake. Sasa hizo protini za antibodies zinakuwa ni protini ambazo ziko against antigen ambazo za ukimwi, za vimelea ambao tunaita HIV. Kwa hiyo unakuta kuna vile vya antibodies. Sasa kipimo cha damu ambacho kinapimwa ni kipimo ambacho tunatumia kwenye rapid test, vipimo vya haraka haraka hivi vikaseti, basi ni kipimo ambacho tunapima hizi antibodies basically. Ambazo antibodies sasa kwa mtu ambaye anapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ingawa ni ugonjwa ambao una incubation period ndefu sana, yani kuanzia miaka 10 mpaka miaka 12 mtu ndo anaweza akaanza kupatikana na hizo dalili. Labda kwa namna nyingine, labda mtu akawa na maisha magumu, akawa hapati lishe nzuri, akawa mtu hachukui masharti yale ya kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, kuboresha kinga yake ya mwili. Kwa hiyo anaweza akaonekana na hizo dalili mapema. Lakini otherwise mtu akiwa anajitunza kwa miaka 10 mpaka 12, inawezekana hata ikaenda zaidi. Kwa hiyo ndio mtu anaweza baada ya kupata maambukizi akaja akaonyesha hizo dalili. Lakini hizi antibodies ambazo tunazipima, hizi protini zinatengenezwa ndani ya siku 28. Kwa hiyo unakuta mtu ndani ya siku 28 amepata maambukizi leo. Kwa hiyo ndani ya siku 28 ambayo tunaita kile kipindi ambapo mpaka kutengenezeka hizo antibody tunakiita ni window period. Ni kipindi ambacho mtu anapopata maambukizi mpaka kuja kuwa detected kwa mara ya kwanza, basi hicho kipindi tunakiita ni window period. Kwa hiyo ile window period ya HIV kwa kutumia hizi rapid test ni siku 28. Kwa ndani ya siku 28 mtu baada ya kupata maambukizi ndio tunaweza tukapata kwa kutumia hizi current guidelines ambazo bado tunazitumia. Kwa hiyo basically kuna vipimo hivi ambavyo tunajaribu kuvitumia vya antibodies ndani ya siku 28. Kwa hiyo mtu akipima leo akakutwa hana maambukizi, anatakiwa arudie tena ndani ya siku 28, kwa sababu kama alikuwa na maambukizi mapya basi ndani ya siku 28 yatakuwa tayari yanafika level ambayo unaweza ukasoma hizo antibodies. Kwa hiyo ni kipimo cha antibodies ambapo basically kuna vipimo vya SD Bioline, kuna kitu kinaitwa algorithm. Algorithm kuna ile WHO, lakini pia kwa taifa kama Tanzania kuna algorithm ambayo inaonyesha kipimo gani cha kwanza unafanya, ambacho hicho kipimo cha antibodies unachokifanya cha kwanza basi sio kipimo ambacho ni confirmatory, inabidi uende tena uangalie vipimo vingine, ambapo kwenye ile algorithm unakuta kuna kipimo cha kwanza pale ambacho kinaitwa SD Bioline. SD Bioline inakuja pale, ikisoma positive bado hatuishii pale, maana ikisoma chanya bado tunakuja kufanya kipimo kingine cha kuconfirm ambacho kinaitwa Uni-gold. Kwa hiyo unaenda na Uni-gold. Kwa hiyo kama ikisoma positive kwenye SD Bioline, ikisoma positive kwa Uni-gold, basi tunasema huyu mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini sasa hii haiplay kwa watoto ambao wana umri chini ya, kwa watoto ambao wanakuwa na umri chini ya miezi 18, ni miezi 18. Kwa hiyo kwenye miezi 18 maana yake tunapiga mahesabu ni kama mwaka mmoja labda na miezi 6 hivi. Mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo kwa wale watoto ambao wanakuwa na umri chini ya hiyo mwaka mmoja na miezi 6, maana yake mwaka mmoja na nusu ambao ni miezi 18, basi wale wanakuwa na material bado mengi kutoka kwenye mwili wa mama yao. Kwa hiyo hata ukifanya kipimo cha antibody bado unaweza kukutana na antibody ambazo zimetoka kwenye miili ya mama yao, ya wale waliozaa wale wa mama. Kwa hiyo unaweza kukutana nazo. Sasa tuna kipimo ambacho tunatumia kingine ambacho ni kipimo cha molecular. Actually tunapima molecules ambayo tunampima sasa huyu kimelea mwenyewe kwa kutumia maka zake mbalimbali ambazo ni kama antigen. Kwa hiyo kile kipimo cha kwanza cha rapid test tunapima antibodies, ambapo ingawa kuna vingine vimeandikwa AG ambayo ni antibody na anti AG AB, maana yake antibody na antigen, lakini basically vina detect zile antibodies.
Kwa hiyo ukija kwa kipimo kingine cha pili ni kipimo ambacho tunasema molecular assays. Hapo molecular assays basically tunaenda kufanya PCR ambayo ni polymerase chain reaction. Sasa polymerase chain reaction tunaangalia kipimo cha vinasaba wa wale vimelea. Maana yake tutaenda mahali tutafanya extraction ya kile ki RNA chake, maana yake kile kisehemu cha vinasaba ambacho wanacho hawa HIV kinaitwa RNA ambayo ni ribonucleic acid. Maana yake tuna extract, afu baadaye tunakwenda kukichanganya na component fulani ambazo tunaziita ni master mix kwa ajili ya kufanya amplification. Katika zile component tunakuwa na enzyme hicho ambacho kinaitwa reverse transcriptase mule ndani, tunakuwa na polymerase enzyme ambayo kwa ajili ya kufanya amplification, lakini na material mengine kama zile DNTPs ambazo ni backbone, lakini pia tuna divalent ions kwa ajili ya kucatalyze hizo reactions ziweze kutokea. Kwa hiyo baadaye unaweka kwenye mashine ambayo ni thermocycler. Kwa ukiangalia presentation yetu ambayo tumeeleza kuhusu PCR jinsi inavyotokea, utapata shule vizuri jinsi polymerase chain reaction inavyotokea. Sasa pale inaongeza tu idadi ya vile vinasaba kwa sababu PCR inakuja ku amplify DNA, na ndio maana kwenye component za kuweka mule ndani kwenye mchanganyiko ili uweke kwenye mashine lazima kuwe na kile enzyme kinaitwa reverse transcriptase. Kwa hiyo kile enzyme kinasaidia kubadilisha RNA ambayo umeitoa kule kwenye process inaitwa extraction, alafu inakuja kuwa complementary DNA, tunaita cDNA. Kwa hiyo baadaye ile cDNA ndio inakwenda kwenye mashine kwa ajili ya kufanyiwa amplification. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili. Kwa mwisho wa siku inakuja ikiwa amplified tunasema basi ana virusi, kukiwa hakuna amplification tunasema ana virusi, tegemea na aina ya PCR unayotumia, kama ni conventional real time PCR. Kwa hiyo itategemea sana na ile part jinsi unavyofanya. Sasa basically, kwa hiyo kwenye hiki kipimo cha pili tunatumia sampuli, labda tunatumia damu ya mtoto, lakini mara nyingi ili iweze kukaa muda mrefu tunatumia vitu vinaitwa DBS. DBS ni dry blood spots. Kwa dry blood spots inaweza kukaa muda mrefu, kwa hiyo tunaweza tukaitumia ile. Lakini basically ndani ya siku 14 kwa ajili ya ubora na kupata majibu mazuri, ukikusanya DBS yako leo, basi ndani ya siku 14 angalau uifanyie. Hizo ni kwa ajili ya kupitia standard za Wizara ya Afya Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu kuangalia kwenye zile parts. Kwa hiyo tuna kipimo cha kwanza ambacho ni rapid test SD Bioline Uni-Gold, lakini pia kuna kanuni zake pia kwamba zisipoana hizi zinakuja ndani, lakini kuna kipimo cha pili ambacho ni cha molecular ambacho tunaita ni PCR, ni polymerase chain reactions. Labda na molecular assays zingine kama zitahitajika, labda unaweza kufanya sequencing kwa ajili ya kujiridhisha vizuri. Ila kuna vipimo ambavyo ni vya point of care, vipimo fulani mtu anaweza kujipima nyumbani. Na watu wamekuwa wakiuliza, unaweza ukajipima tena kwa kutumia bila hata kujitoboa mdomoni tu. Kwa hiyo unaweza ukatoa sampuli, lakini inabidi upate maelekezo mazuri, na hicho kipimo majibu yatakayotoka sio majibu ya mwisho. Bado unabidi uende ukaconfirm, ukajiridhishe hospitali kwa kuhakikisha kwamba unapata majibu mazuri kutoka kwa wataalamu wa maabara wenye weledi mzuri. Kwa hiyo ile ni sehemu muhimu sana ya jinsi tunavyopima virusi vya ukimwi.